Leo Wasafi wameahirisha tamasha lao la Wasafi Festival ambalo lilikuwa linatakiwa lifanyike tarehe 21 Mtwara siku ya Jumamosi. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi ni swali ambalo mashabiki wamekuwa wakiuliza kwamba mnatakaje kwenda Mtwara bila kumshirikisha Harmonize. Sijakuletea hii story kwa sababu tu Wasafi wameahirisha ili tamasha. Nimekuletea story kwa sababu wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa wakizungumza wakimuhusisha Harmonize na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Wasafi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Wasafi TV wameweza kuposti wakasema kwamba kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, tamasha la Wasafi Festival mwaka 2024 lililopangwa kufanywa Mtwara Septemba 21 na Ngwanda Sijaona halitoweza kufanyika tarehe husika, na kwa sababu ya upendo mkubwa wa mapokezi makubwa ambayo wanamtwara wamekuwa wakiyatuonyesha siku zote, tunaahidi tutarejea na kuwaletea msimu huu mkubwa wa burudani wa taifa. Moja kati ya story ambayo ilikuwepo tu na mimi nilichukulia poa, lakini baada ya wadau kuzungumzia hili swala kwa undani nikaona hapana, acha ni share na nyinyi wadau ambao mmekuwa mkifuatilia haya mambo. Wengi wamekuwa wakimhusisha Harmonize na Wasafi Festival kuweza kuahirishwa. Moja kati ya kitu ambacho huenda kikawa kina ukweli au kisiwe na ukweli pia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu ni kwamba kule ndiko ambako ametoka Harmonize. Harmonize ni Makonde, kwa hiyo Harmonize kwao ni Mtwara, na tunafahamu Harmonize kule ndipo ambapo amekuwa mpaka anatoka kule. Hata wakati ametoka WCB, show yake ya kwanza kabisa, show ambayo ilikuwa kubwa sana, show ambayo iliweza kumpa jina kubwa zaidi ni baada ya kwenda kufanya show yake pale na Ngwanda Sijaona. Na moja kati ya vitu ambavyo viliwafurahisha zaidi wanamtwara ni kumuona mtoto wao sasa ameamua kuwa independent, anajitegemea. Sasa comment za wadau zimekuwa kubwa sana. Kuna watu ambao wanazungumzia sana kuhusiana na Team Konde. Watu wengi wanazungumza kuhusiana na Harmonize. Hili tamasha limeahirishwa kwa sababu ya Harmonize. Na Harmonize tunafahamu alikuwa Toronto hivi karibuni tu, kama siku moja au mbili amedondoka nchini Tanzania na akawa ametangaza ataachia nyimbo yake mpya remix ambayo ataifanya na moja kati ya msanii mkubwa sana Nigeria, anafahamika kama Libianca. Kwa wale ambao wamfahamu Libianca, ni yule mrembo ambaye aliimba nyimbo ambayo inaitwa People. Hiyo nyimbo ukipita kwenye page yake ya YouTube ina zaidi ya watu milioni 321 ambao wameweza kuitizama. So unaweza kuona ni msanii mzuri sana na msanii mkubwa. So hapa kwenye comment za watu wengi zaidi wamemhusisha Harmonize kwamba kama mmeamua kufanya Wasafi Festival basi fanyeni, lakini lazima mumshirikishe Harmonize, kwa sababu mkienda kufanya Mtwara bila kumshirikisha Harmonize hamwezi kufanya hilo tamasha, haliwezi kufanyika kutokana na vile ambavyo bifu ambayo imekuwepo kati ya Harmonize na WCB na namna ambavyo tunaona Wasafi wamekuwa wakijaribu kuonyesha kwamba wao hawana bifu na Harmonize, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kimewafanya watu wengi sana waweze kuzungumza kwamba Harmonize ndio sababu ya Wasafi Festival kuweza kushindwa kufanyika Mtwara. Kuna mmoja hapa amecomment akasema, unaingia Mtwara bila kibali cha Harmonize, unadhani hapo ni Kigoma? Na kiukweli tukifuatilia vizuri, Harmonize unajua hajawahi kufanya show mara kwa mara Kigoma. Yaani amekuwa ni mtu ambaye haendi kabisa Kigoma. Kuna maeneo ambayo, kuna mikoa ambayo Harmonize anaenda lakini sio Kigoma. Kama anasema kama umeumia Wasafi Festival kusimama, gonga like hapa, lakini tunajua hii ni njama ya Harmonize. Mwingine akasema Harmonize kaishafanya yake tayari. Wengi wanaamini Harmonize ndo amesababisha hili tamasha liweze kushindwa kufanyika. Sasa nataka uniambie hapa kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Harmonize ndio chachu ya hili tamasha kuweza kushindwa kufanyika. Kwa nini Wasafi Festival wametangaza na ni siku mbili tu kabla ya hili tamasha kwenda kufanyika? Na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba je, hili tamasha ni la bure? Kwa sababu kama ni tamasha la kukata tiketi, na maanisha kuna tiketi labda zilikuwa zishaanza kuuzwa. Sasa vipi kuhusiana na watu ambao washanunua tiketi? Mwingine akasema bana, hili tamasha ni bure kabisa, kwa hiyo ni wewe tu na miguu yako, ndio maana wanaweza kuahirisha kirahisi. Hasa hii tuizungumze na tuitathmini kiundani zaidi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifahamu ni haya matamasha. Unapoahirisha tamasha inamaanisha kuna hasara kubwa sana unakuwa umeingia. Wasanii ambao umewa-invite, hawa wasanii wamelipwa, si ndio? Na kama wamelipwa Hiyo pesa inakuwaje? Wanarudisha au vipi? Na kama hawajalipwa ni nini hasa ambacho kinakuwa kimefanyika hapa? Kwa sababu unakuwa umeharibu ratiba za wasanii ambao umetutangazia kwamba watakuwepo Mtwara. Moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wakivizungumza ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa Wasafi Festival kufanya tamasha na wasanii wale wale kila siku, lakini pia sio wasanii wale wale kila siku, kufanya matamasha ya bure, kwa sababu tunaona sasa hivi matamasha kama haya kunakuwa kuna mdhamini ambaye anakuwa na dhamini, kwa hiyo wasanii wengi wanaenda kufanya pale bure. Sio wasanii wanafanya bure, yani watu wanaingia bure, wasanii wanaonekana kama wamekuja kufanya bure, kwa sababu mtu anapokuwa amelipa kiingilio maana yake anaamini kile kiingilio ndio kinatumika kumlipa msanii. Lakini shabiki anapoingia bure, mashabiki wengi wanaamini wale wasanii wanakuja kufanya bure haya matamasha. Kwa hiyo huenda ikawa ni hasara kubwa sana, lakini kwa sababu ni matamasha ambayo yamekuwa sasa hivi sio ya viingilio, inaweza ikawa sio hasara. Kama watu wataingia bure, mziki wa kwako, kila kitu cha kwako, unaweza ukaahirisha muda wowote tamasha lako na unaweza ukafanya maamuzi yoyote, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukapoteza, kwa sababu kila kitu unakuwa unakitengeneza wewe, kila kitu unalipia wewe. Kwa hiyo kazi ya mashabiki ni kuja kushangilia. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea kwa Wasafi Festival kushindwa kufanyika tarehe hiyo 21 Mtwara, mahala ambapo Harmonize amekuwa, kumekuwa kuhusishwa tu na Harmonize, kwa sababu Harmonize pia tayari alishajitengenezea jina. Kwa hiyo ni rahisi zaidi watu kumhusisha na hilo sakata, kusema kwamba Harmonize ndo kasababisha Wasafi Festival isiweze kufanyika, Harmonize ndio chanzo, Harmonize hajatoa ruhusa, wazee wamekaa vikao, wazee hawajataka kabisa Harmonize aweze kufanyaje kuweza kuruhusu hilo tamasha liweze kutokea. Kwa hiyo vitu vingi sana vimekuwa vikizungumzwa, maneno mengi sana yameweza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kupitia sehemu ya comment hapo kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana kwa tamasha la Wasafi Festival kuweza kuahirishwa. Nini chachu ya hiki ambacho kimeweza kutokea na kwa nini mashabiki wengi wamekuwa wakimhusisha Harmonize na hiki ambacho kimeweza kutokea? Una nafasi kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia tuendelee kubaki hapa kwa update zaidi ambazo tutakusogezea hapa kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kutokea.